Benki ya NMB kanda ya Dar es Salaam imetoa msaada wa kijamii wa vitanda vya kujifungulia 10, vitanda vya kulala wagonjwa 20, magodoro 20 pamoja na mashuka 160 kwa vituo vya afya viwili vya wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 25. Akiongea muda mfupi kabla ya kukabidhi msaada huo wa kijamii katika hafla iliyofanyika kwenye kituo cha afya cha Kiwalani, kaimu meneja wa NMB kanda ya Dar es Salaam Ferdinand Mpona amesema benki ya NMB inaamini ili uwe na taifa bora ni lazima kuwe na msingi imara kwenye sekta ya elimu, afya na mazingira. Ndiyo maana wamekuwa wakitoa kipaumbele katika kusaidiana na serikali kwenye sekta hizo.
Kwa hiyo sisi kama NMB tuko karibu na serikali, tunaunga mkono juhudi ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo tunaona anaweka nguvu kubwa katika kuhakikisha anapeleka huduma kwa wananchi, hasa afya pamoja na huduma za elimu. Kwa hiyo na sisi kwa kauli mbiu yetu ya kwamba NMB karibu yako, tutaendelea kuwa karibu na serikali, kuwa karibu na wananchi kwa sababu ndio wateja wetu. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania waendelee kuiamini benki ya NMB kwa kutumia huduma zake ambazo ni nafuu, na mwisho wa siku tunarudisha sehemu ya faida tunayopata kwa ajili ya maendeleo yao.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo ameendelea kuipongeza benki ya NMB kwa kuwa kinara katika kusaidia maendeleo ya wananchi wa wilaya yake na kuongeza kuwa misaada ya kijamii inayotolewa na benki ya NMB ni ile inayokwenda kugusa maisha ya Watanzania moja kwa moja, hasa wale wa kawaida.
Leo hii NMB wametuletea vitanda zaidi ya 20 vya kawaida vya kupumzikia, lakini pia wameleta vitanda 10 kwa ajili ya kujifungulia pamoja na mashuka zaidi ya 80. Hiyo na kila sababu ya kuwashukuru sana. Kwa nini wamefanya hivyo? Wameshajua vita kubwa ni kwenye eneo la kumleta mwanadamu. Unapo eneo la kumleta mwanadamu ni pale mama anapopata ujauzito, anakaa nayo na mimba ya miezi 9. Alafu kati ya kipindi ambacho mama sasa anakwenda kujifungua ni kipindi ambacho wote watatu, yani mama na mtoto, wanakuwa hawapo, hawana ufahamu. Mwenye ufahamu anakuwa ni yule mkunga au daktari aliyekuwepo pale. Lakini mazingira ya kujifungulia kama sio mazuri, then it's likely kwamba unaweza ukampoteza mwanadamu mwenzako. Lakini NMB wamekuwa karibu, wameleta mazingira mazuri. Leo hii kwenye kituo hiki hapa umeona wametuletea vitanda 5, lakini pia Kipunguni B wameleta vitanda 5, eneo ambalo kina mama wanaenda kujifungua vizuri.
Vituo vya afya vya wilaya ya Ilala vilivyonufaika na msaada wa kijamii kutoka benki ya NMB ni pamoja na kituo cha afya Kiwalani na kituo cha afya Kipunguni, ambapo kila kituo kimepata vitanda 5 vya kujifungulia, vitanda 10 vya wagonjwa wa kawaida, magodoro 10 pamoja na mashuka 80. Janet Johnson, Mlimani TV, Elimu Kwanza.